Ukatambua kwamba kosa lako ni lipi na serikali imekuwa ikifanya nini kila siku. Kosa ni lipi? Hebu elezea. Shika mic, elezea makosa yako ambapo alafu serikali je imekuwa ikipiga kelele juu hayo mambo. Ni nini? Elezea makosa yako yote ambayo serikali imeelekeza. Iko wapi? Hujanacho? Kwa nini ila unacho? Sasa hata ukiwa na field unakuwa na kitambulisho. Hata ukiwa field unakuwa na ID fulani. Kwa sababu hata muuza nyama anaweza akaja akavaa hili akafanya hatari. Na sio huyo tu, wapo wengi.
Kwa sababu yuko kwenye training, tutaendelea kumpa training kwa sababu yuko ni field student, atapewa training kwa sababu ni part ya training kwenye ofisi yetu.
Wakiwa field hawavai ID, wakiwa field.
No, anatakiwa kwa nani?
Sasa yeye hana.
Yeye ni muhimu akavaa.
Sababu anaweza akaja mtu kutoka akaja na injunction zake, akachoma mgonjwa ikawa ni shida.
Yes. Sawa. Sawa. Sawa.
Mwenge wa Uhuru hoye! Ni mfano kwa sababu serikali imekuwa ikisisitiza kwamba watumishi tunapokuwa sehemu za kazi tuwe tunavaa vitambulisho, sababu hata muuza nyama anaweza akatoka akavaa nguo hii akaja akafanya tukio baya hapa, alafu ikawa ni shida kubwa sana, ikaanza kulaumiwa serikali. Kwa hiyo tuhakikishe tunazingatia maelekezo yote ambayo yanatolewa na serikali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kwamba tumefanya ukaguzi wa kina, kuna mambo yafuatayo tumeyabaini. Jambo la kwanza, tumeona kwamba baadhi ya marumaru yani zina hewa, yani ukipiga hivi zinalia. Kwa hiyo jambo la kwanza liweze kufanyiwa marekebisho. Lakini pia tumeona baadhi ya maeneo bomba ambazo zimewekwa ni class A badala ya class B au C. Serikali haielekezi kwamba bomba ziwekwe class A. Lakini pia tumeenda kwenye vyoo, slope haziko vizuri. Baada ya kwamba yale maji yaende kwenye shimo lile la choo, yanarudi huku nje, kwa usalama unakuwa mdogo. Lakini pia tumeona kwamba kuna bomba fulani tumeliona limepishana na sinki, yani